Tueleze kwa upande wako unachukua hatua gani unaposikia habari mbaya, habari mbovu ambayo hujazipendelea, uzi expect ule mshtuko wa kwanza unakuwa unafanya nini?
Kwanza nikishapokea habari mbaya nakaa natulia, afu natafakari kwanza. Kama nitaona, yes, natafakari kwanza, nakaa natulia, ni kama ni mtu mmoja amenigia taarifa, tatafuta na mwingine pia ili niweze kupata taarifa zaidi, yani nipate uhakika.
Wewe ni wale wa kukaa na kutulia na kutafakari. Okay. Uhakika. Okay.
Yes, nikishapata uhakika sasa pale naweza nikatulia na kuangalia ni kipi nifanye kulingana na taarifa ambayo nimeipokea.
Mm.
All right, true that, true that.
Right.
Hapa.
Taarifa mbaya ambayo inaweza ikanishtua nikiipata, always kwanza waga na relax. Na relax kwanza nachunguza. Nikishapata uhakika ndo naendelea kufanya na naendelea kuchunguza hiyo taarifa ambayo nimepata. Siwezi kupata taarifa mbaya alafu hapo hapo
All right.
Ukareact.
nikareact, nitaharibu.
True that, true that.
Alright.
Jamani.
Me.
Yowe nalipiga. Hata mimi sitaki unafiki jamani. Eti na relax, relax. Hivi unajua maana ku relax? Bro, hivi umeambiwa habari mbaya, habari mbovu. Hivi unajua mbovu maana yake hupangilii iwe mbaya kiasi gani. Ile gari lako jipya jamani wamepita na side mirror zote bro. Alafu yani hapo unakuta ni kile kimebaki tu kinani.
Yeah, tufanye mfano labda ni gari imepita, ndiyo sawa.
Na this it's my turn, don't worry, don't worry, don't worry.
Yeah.
Ilikuwa zamu yako uka nani uka relax, si ndio?
Okay.
Mimi ngoja nikupanikie kwa niaba yako. Mimi na panic bro, nina panic. I will cry, nitapiga, nitachanganyikiwa, nitakaa chini, nitavua wigi, nitafanya nini? Hizo ni habari mbaya. Honestly, I don't know how to eti okay, ni habari mbaya, I got this. No, kusema kweli, mimi zile mahormones yangu ni ziko speed like this. Nitapanic, nitalia, nitachanganyikiwa. Muulize Tbway tu hapo, mimi niligongwa kidogo hapo mbele, nikampigia Tbway, Tbway.
Nasa barabarani kasikia.
Niko ameni bump kwenye bumper. Tbway was like, where are you? Where are you? I'm like, niko hapa Mwenge.
Megonga bo.
Nimekata, nimempigia my producer, producer. Kanigonga. Kani hapo niko kwenye hiyo hiyo foleni.
Alright.
Hapo nimeshapigia sijui nani kwa Arusha. Nishapigia simu zote. Tbway mpaka anafika anasema, Vanila, seriously, hiki ndo kilichokufanya u. I'm like, yes, I'm panicking. Tbway was like, hebu go home. Maana alipoacha gari katikati ya barabara just to run kwa ajili ya emergency. So yeah, I don't take news very well. I'm terrible. Don't use me either to break news, to receive news, any kind of bad news. I'm terrible. I'm terrible. I'm terrible. Tbway, wewe vipi?
I'm in a panic. Me, I adjust.
Yes.
Me, I don't take habari mbaya slightly.
Hii.
Yes, yani kuna calls zitapigwa hapo.
Mm.
Eti amempiga mtoto wako jiwe. Eti you calm down.
Nitaamka, nita move around. Yani au drive, I literally drive around the whole night.
Yes.
Mimi nikipiga taarifa mbaya huwa nawashaga gari nazurula yani. Naweza nikaenda Kinondoni, nikaenda Makumbusho, nikaenda alafu nikarudi nikachill mule mule kwanza kwenye gari nisishuke kama 2 hours alafu ndo nika.
Usingizi hauji.
Yeah, yani so I panic yani, like straight up.
Ah, me I don't panic.
Kido.
Mimi nina kitu kimoja cha ajabu sana. I don't know why. Lazima nicheke kwanza. Yaani I take my time to laugh, then naendelea na mambo mengine. Then baadaye sasa after some time inakuja inanihit like, yo, this is so serious. And I'm like, now I can panic. I don't cry. So my panicking would be like, now I have to make calls, maybe unaelewa situation like that. But first thing first, lazima nicheke. Lazima.
Sema bora kwa sababu mimi nilikuwa nahisi unaendaga kwanza kugonga vyombo kwanza.
Lazima nicheke kwanza. Yani
Kupasua vyombo, kutupa simu, eti mtu ah, what?
hiyo kupasu sana sana.
Chikupa simu chini, TV. Wah! Ah!
Yes, I do that a lot.
Watu wana hayo mambo.
Yeah, they do. Yeah.
Mimi kabla sijaitupa nitaiangalia kwanza.
Mimi naionea huruma bro.
Mimi kupasua simu sana.
Ah.
Mpaka inakuwa unga, that's where like I calm down.
Hongera sana.
Yeah, wengine wanaenda si kutupa mawe kwenye
Hasira za kizungu.
Uzungu mna ni uzungu au si eti ana panic kizungu.
ocean. Uzungu, uzungu. Yeah.
Panic kizungu.
Yeah,
Tupie mimi huku hiyo simu.
but uzuri ni kwamba hupangilii how to react. Yani hiyo ni yani reaction yako huipangilii.
Yes.
Kuanzia habari za msiba, habari ya kitu kibaya, mali yako
True that, true that, true that.
Mm.
imepotea, yani kitu kibaya, tuachane, demu wako anakuambia tuachane, unasema una relax. Hivi unajua ku relax wewe? Yani I'm like, what do you mean?
Sema kuachana inaweza kawa ni habari njema pia.
Eh.
Sasa kwenye hiyo
Inaweza kawa sio habari mbaya.
kwenye hiyo I agree. Kama inaweza kawa 50-50, lakini hapana.
Ambia mtu achana, anamwambia okay.
Fine.
Oh my God.
Sawa.
Oh, sure.
Na no problem.
Be blessed.
Yaani unajua nimekaa nimefikiria haina haja wewe kukaa kufikiria.
Sawa.
Umefikiria nini?
Fikia maamuzi.
Yaani nimekaa nimeona kwa sababu umeona nini? Wewe si ushasema. Tuache sawa.
Tuachane.
Hayo maelezo mengine hayo.
Afuti mbona hata hujalia?
Lakini anaweza akasema mwachane alafu mdao bado unamkubali sasa lazima upaniki.
Si wewe huyo kaka. Huyo ni wewe.
Sasa unamkubali mtu mwenyewe anaachana na wewe. Bado unaendelea kumkubali tu.
Unang'ang'ania mtu ambaye anakuambia tuachane.
Nang'ang'ania tu kama kaupendo kalikuwa kingi.
Au atikisha kiberiti.
Unahisi kung'ang'ania penzi litakuja kufanikiwa mbeleni?
Ukali.
Unajiwasha.
Ya, kama mazingira yanaweza kubadilika kwa sababu yule mtu paka akuache, huenda labda kuna mazingira anaona kwako hayako sawa. Huenda ukichange akarudi akajituliza.
Muda gani na kuchukua kufanya kupoteza maisha yako kiasi hicho? Maana ni kupoteza maisha yako rafiki yangu.
Unajitoa mwanga.
Wewe ni kujitoa mwanga eh? Mwanangu wewe yani ni mapawa.
Sema ni msanii wa Bongo Flava, mimi namuelewa.
Kwa kweli pia ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Hiyo pia tumeiongezea hapo hivi.